Anakuelezea vitu ambavyo we mwenyewe hauvijui, na hata mtu ambaye amefanya jambo fulani lakini amefariki, yeye anakuelezea, anakuambia vitu vyote ambavyo vya sirini.
Kwanza kabisa nadhani alianza kutabiri vitu ambavyo ni sahihi kabisa, nimevipitia. Karibu vitu vyote ambavyo alikuwa anavitaja kwangu ni kweli kabisa nilikuwa ninapitia na ni kweli kabisa ninakiri alikuwa yuko sahihi.
Unajua, ukiwa unaangalia angalia kwenye simu hivi au kwenye mitandao unaona kama ni uongo fulani hivi, labda wanaigiza, maana watumishi wa Mungu wengi siku hizi watu wamekuwa wanaigiza igiza, tumekutana nao wengi wa design hiyo. Kwa hiyo unajua kuna kwa kile kilio kinakubali au kinasita, lakini jana nimejionea live kwa kweli. Mimi mwenyewe aliweza kunitabiria kuhusiana na watoto.
Nimeona tofauti kubwa sana katika hata kulala kwangu, kuamka kwangu na mpaka leo nimerudi tena hapa kanisani. Nimeona tofauti kubwa sana kwa kweli. Namshukuru Mungu na muinua na namtukuza pia.
Prophet alinionekania jana nilivyokuja kwenye maombi, akaniambia kuna mtu anaitwa Samuel, je, unamjua? Nikamwambia ndio, ni rafiki yangu, na hatimaye akanipa ushuhuda wangu. Nimekuja nilikuwa siko vizuri, mwili unaniumauma, lakini nimeondoka najisikia nafuu, nipo vizuri, namshukuru Mungu kwa hilo.
Mafundisho yake, mahubiri yake na shuhuda ambazo watu wanazitoa, ndio maana na mimi mwenyewe nikaja hapa. Kwa hiyo sasa na mimi nawashauri watu wengine ambao wanasikia sasa hivi kitu ambacho ninakisema, wajaribu kumfuatilia huyo mtumishi, wajaribu kuangalia mafundisho yake, wapime na uzito anachokifundisha na uzito wa mahubiri yake.